Basi tutaweza kuingia kwenye mgomo bila kusita.
Huku siku ya idadi ya watu ikisherehekewa kote ulimwenguni hii leo, imebainika kuwa katika kaunti ya Garissa idadi ya watoto waliotelekezwa na wazazi wao inazidi kuongezeka kutokana na hatua ya wazazi hao kukataa kutumia njia za kupanga uzazi. Kulingana na ripoti ya utafiti kutoka kitengo cha afya na maendeleo nchini iliyotolewa wiki iliyopita, inaonyesha kuwa asilimia 12 pekee ya wakazi wa Garissa ndio wanatumia njia za kupanga uzazi.
Because resources are limited. Thank you.
The unmet need yenye iko katika Garissa County saizi ni 38%. Na tukiangalia wale watoto pia ambao wamepata kumimba kwa mapema, tunapata kuwa ni asilimia 14.8.
So with the devolution, we are trying to create an avenue whereby we can open the thinking of these girls so that when they make a decision, they are making a decision that is rationally thought about and what is important for them.
Sisi wasichana tunajua ile issue tuna face, ndio? So tukikuja pamoja, it's easy to know like each and every girl anapitia nini. So unaona kunaweza kuwa maybe nini issue moja kwangu haiwezi kuwa na same effect kwa mtu mwingine same way. So at least hii mkongamano inatupatia hiyo platform, inatupatia hiyo chance.
Serikali imeanzisha mpango maalum wa lishe shuleni katika